Mbalimbali. Tayib, hii ni ya kwanza kabisa, kufuata sunna zake. Na Qur'ani imetuhimiza na kutuhusia kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika suratu Ali Imran, aya maarufu kabisa, Qur'ani inasema anayempenda Mtume ana sifa hizi zifuatazo tu. Inasemaje? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie Waislamu kama nyinyi kweli mnampenda Allah. Wangapi wanampenda Allah? Mimi ni wa kwanza insha Allah. Allah anasema kama kweli mnanipenda mimi Mola wenu, ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Anasema tena laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Anasema tena alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu an-najdain. Akasema tena ndani ya Qur'ani tukufu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mnanipenda kweli, Allah anasema, na mnajipendekeza kwangu, sharti moja tu, ili niamini anayenipenda, fattabi'uni, mfuateni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo hii kusikia sunna kwa Waislamu imekuwa ni kwa makundi maalum. Yani unayemsikia anasema hadhihi min sunna, hii ni sunna bana, hii si sunna bana. Si umma wote tuna maneno haya au tuna kaida hizo, tuna msingi huo. Wako watu wana neno la sunna katika ndimi zao hazipiti. Fattabi'uni yuhibbukumullahu, nifuateni ili Allah na nyinyi akupendeni. Kumfuata Mtume Muhammad, faida ya kwanza, Allah atakupenda kwa kumfuata nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wangapi wanapenda Allah awapende, Allah akupende? Jamani, leo ukipendwa na rais wako wa nchi tu, azungumze kwenye khutba zake kwenye television, aonekane live, anasema nampongeza sana raia wangu mmoja yuko maeneo ya Mkomani kule, anaitwa fulani. Wewe hulali wewe kutwa nzima na umeshiba kabisa kama hujala chakula. Na magazeti atakutoa kwenye mapicha, asifiwa na rais, picha kubwa, si ndio jamani? Allah alladhi rafa'a samaa bila amad, kununua mapenzi yake ni kumfuata nani jamani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akishakupenda atakusamehe makosa yako. Fa alama ya kwanza ni kufuata sunna zake. Kuna watu wanasema Mtume anasema nifuateni sunna zangu mastata'tum, si ndio jamani? Kadri mnavyoweza. Ni kweli, na mimi nathibitisha hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufuata sunna zote za Mtume A to Z, hatumfikii sisi, lakini tujitahidi tumwige mtume wetu jamani, tumfuate mtume wetu. Tayib, hii ni alama ya kwanza. Alama ya pili, ashauqu ilaihi, yoyote anayempenda mtume mara kwa mara ana shauku na mtume. Katika hadithi iliyo sahihi anasema watakuja watu watapokea sheria zangu na sunna zangu na kunikubali na kunipenda pasina kuniona, na watatamani laiti ningekuwa hai zama za mtume nikamuona. Haulai hum ikhwani, hao ndio ndugu zangu. Katuta sisi ndugu zake masahaba, hata ghara sahaba tu, mpaka masahaba wakasikia wivu, wakasema ya Rasulullah, alasna ikhwanuka au ikhwanaka, sisi sio ndugu zako? Ina maana akasema antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zangu wanakuja baada ya nyinyi, watanipenda na kunikubali na kunifuata na kujifananisha na mimi pasina kuniona. Miongoni mwa alama za kuwa na shauku na mtume sallallahu alayhi wasallam, unaposoma sira zake, hadithi zake, ukasikia ukalia wewe kwa furaha, kwa imani, kwa kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nani katika sisi au wangapi katika sisi aliwahi kusikiliza historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kalia kwa sababu ya furaha? Anasemaje katika hadithi? Natamani muwe thuluth ya umma, thuluth ya watu wa peponi. Akasema mtakuwa robo ya watu wa peponi umma wangu. Akasema umma wangu wanaongoza kwa peponi siku ya kiyama. Umma zote hizo watakaoingia peponi kwa wingi ni umma wangu, mtakuwa nusu ya watu katika pepo. Kwa nini usifurahi wewe ukalia kusema alhamdulillah ambaye kanichagua mimi kuwa mfuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kutoa machozi ndugu zangu ni dalili ya mapenzi. Wakati mwingine Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema ad-dumu'u tanqasimu ila khamsa, machozi yanagawanyika katika sehemu tano. Dumu'u al-huzn, dumu'u al-farah, machozi ya huzna, machozi ya furaha. Angalia mfano, ukiangalia wangapi washalia kwa sababu ya sinema? Msicheke, wangapi? Nakumbuka kipindi cha nyuma sana, nilikuwa mdogo na miaka 13, 14, nilikwenda kwa mtu, ndio hivyo tena na wazazi na nini, tumeenda sehemu tukakuta watu wanaangalia, mpaka leo naikumbuka hii. Watu wanaangalia picha ya Kihindi, Amitabh Bachchan. Bwana wewe, anaimba bwana. Rote rote hasna siko. Jamaa analia, da, family nzima wanajifuta. La haula wala quwwata illa billah. Mapenzi yale, si ndio jamani? Analia yule, ana huruma. Mtume unaposikia kusirat rubaiyatuhu fi ghazwati Uhud, hal bakaita? Katika sira amekufa akiwa ana pengo, rubaiya amekatwa jino moja. Nani kashaikulia? Tusiende mbali jamani, shauki ya mtume kumuota pia ni katika dalili za mahaba. Haya, sisi tunaudai tunampenda Mtume Muhammad, tumewahi kumuota mara ngapi? Kuna mtu anakuambia nimemuota bwana, mweupe Mwarabu bwana, kama malaika. Ndugu yangu, wanawazuoni ulama umma wanasema si kila utakapoota atakuwa ni mtume kweli. Sharti awe mtume, zile sifa zake, ash-shamail al-muhammadiyya, awsafuhu, alivyo kichwa chake, mwili wake, bega lake, akitembea, rangi yake, macho yake, nywele, umsome kweli kweli, alafu siku ukiota vile vile ndio yeye. Shetani anaweza akaja katika sura ya mtu tu mzuri akasema mimi ndio mtume, wakati si mtume kweli. Na yeye anasemaje? Man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniota mimi hakika huyo ameniota mimi kweli. Fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, shetani hana uwezo wa kuchukua sura yangu akamletea mtu mwingine. Na akikuotesha mtu kasema, mtu mwingine anaweza akachukua pointi akasema mtume kasema shetani hana uwezo wa kujifananisha na mimi, na mimi nimemuota mtume. Shetani hawezi kuleta sura ya mtume. Ambaye tayib, sura aliyokuletea si ya mtume kweli, ndio maana tunakwambia kwamba amekudanganya. Sura ya mtume kweli, soma kwenye vitabu uone. Vijana, nikuulizeni vijana wenzangu, maana mimi ni kijana kama nyinyi. Nikuulizeni, wachumba wangapi mshawahi kuwaota? Eh? Girlfriend. Si ndio jamani? Sio mnaotaga nyinyi? Usingizi upati kabisa. Na kesho utachati naye, sijalala mimi na kuota wewe tu, nikinywa maji na kuona kwenye kikombe. Glasi ndogo ya maji, unamwona mtu mrefu kiasi kadhaa ana kilo 45 mpaka 50 kwenye kikombe unamwona, kama sio fix hizo. Jamani, tuambiane kweli, mtu anachanganyikiwa, anasema shughulul mahabba shaghalani. Watu wanakonda kwa mapenzi jamani, si ndio? Mpaka mtu anaota. Kumwota mtume ni dalili kwamba umempenda sana mpaka unamuota. Wangapi tumemwota mtume? Ina maana ikiwa duniani umeshindwa kumuota kwa uchamungu wako na ikhlasi zako na mapenzi yako yaliyovuka mipaka dhidi ya mtume, umeshindwa kumuota, basi inaonekana kwamba si kweli kama mapenzi yako ni sahihi. Ashauqu ilaihi. Nyinyi mnakumbuka mashekhe wakati amejengewa mimbari ya ngazi tatu, Kabla ya kujengewa alikuwa akikanyaga kwenye nini? Katika jid'u nakhla, gogo la tende, alikuwa ndo akikanyagia kutoa khutba. Siku ya kwanza kabisa, khutba yake ya kwanza, anajengewa mimbar, anapanda juu ya mimbar. Baada ya masahaba kumshauri tukutengenezea mimbar ewe Mtume. Wallahi anatoa khutba ya Ijumaa, kigogo gogo mti uliokatwa hauna uhai ulilia mpaka masahaba msikiti mzima umesikia sauti yake. Hadithi sahiha. Ahlusunna wal Jamaa tunazikubali. Watu wasema tu kwamba Ahlusunna bana wampendi Mtume, lakini wao ndio waliompenda Mtume hubban shar'iyyan masnunan ala alkitabi was sunna. Ameteremka kwenye mimbari yake ya Ijumaa akakatisha, kaenda kuibembeleza mti uliokatwa, anaunyamazisha. Anasema hakika yake inalia kwa sababu nimemhama mimi, simkanyagi tena, hasikii tena zile da'wa nilizokuwa natoa juu yake. Wa Denmark wamemtukana Mtume Muhammad, wamemchora Mtume Muhammad kwenye magazeti kama katuni, kama Tom na Jerry, wamemwekea kichwani bomu. Haya, niambieni nyinyi mnaodai mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmefanya nini? Tuambiane kweli. Inawezekana usifanye chochote, lakini ukalia, ukajifungia chumbani ukalia sana. Haya, mtu akutukanie mke wako, mshike mshike mpaka polisi utampeleka. Acha mke wa halali, huyo hawara wa pembeni tu, watu wanapigana kwa sababu ya mwanamke. Jamani, tuambiane ukweli, wengi wetu tunadanganya, wengi wetu tunadai tu iddia waftira. Wangapi wameonyesha mfano, akaswali qiyamul layl akasema ya Rab, naomba umpe shalal katika mikono yake, aliandika gazeti lile, akamwambia Mtume. Tuambiane kweli, kama yuko mtu hapa leo aliwahi kuumia kwa matukio mabaya yaliyofanyika dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akalia, imemgusa, akaomba dua kumlaani yule aliyomdhalilisha Muhammad ibn Abdullah, yupo kwenye msikiti huu? Usiseme ni ria, umeulizwa. Kama upo sema. Tutasema tumejisahau, si ndio? Haya, yule mchezaji wa wapi yule? Wa Burundi, sijui wapi, nchi gani, wanamuita Alhaji nani, Diouf wa Senegal, au nani yule mnamuita nani jamani? Hebu nikumbusheni nani? Drogba. Wangapi wanatoa machozi kwa sababu timu yake ya mpira imefungwa? Mimi ni mmoja katika madai napinga sana mpira, kwa sababu laiti mtu angelikuwa anaangalia tu basi anapoteza muda wake, haumii roho, pressure impandi, hajisikii hata kuchomwa kidogo, kafungwa asifungwe, yani usunini mimi mtu mwenyewe ni kafir. Wote wanaocheza 90% na kadhaa ni makafiri, si mnajua nyinyi? Tena siku hizi wakiingia anasema Mungu wako watatu, afu anasema yes, hapa tutashinda. Anafanya hivi. So unafanyaga hivi jamani? Sisi masheikh pia tunaangalia wakati mwingine, lakini sio tunakaa tunafungua kabisa tuangalie. Unaenda kwa mtu huko nyumbani kwake, huwezi kumwambia zima hichi kitu, utaona. Na inatusaidia kwa sababu ndo tunaona wanavyofanya hivi. Haya, sasa analala, chakula hata kula siku hiyo kafungwa. Kesho asubuhi wanakutana kijiweni, sasa kama ni markiti wapi, wanaanza sasa ugomvi mpaka wanagombana, wanashika na mashati. Ndugu yangu, wale kule wamefungana magoli, sio wamefungana nini, wanakombatiana, wanajifanya wanajua sana demokrasia, wanavua majezi, wanaambukizana majasho pale, kujifanya marafiki sana, wao wala wagombani. Wakitoka pale wanavuta dola zao zile, wewe umekaa unaumia wewe roho, unagombana na mwenzako, mnanuniana kisa kakutania, ni wachovu nyewe. Sawa, si wachovu, wewe mchovu kweli Muislamu wewe? Wewe ulikuwepo kwenye uwanja wa mpira ule? Jamani, tukifanya kwa undani zaidi kwa mujibu wa vitabu vya maulama, tunaweza tukajikuta wengi wetu hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alama ya pili, ashauqu ilaihi, kuwa na shauku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kutenda matendo mazuri, atamani leo aondoke duniani akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal ibn Rabah lamma hadaratuhu alwafa kanat zawjatuhu taqulu wa karbahu alayka. Mke wake anasema leo balaa gani jamani?
Wa huzna, huzuni kubwa, mume wangu Bilal anafariki. Bilal alikuwa ameizimia, anapata fahamu, anamtazama mke wake, anasema la taquli wa karba bal quli wa farhata ghadan alqa alahibba Muhammadan wa sahbah. Usiseme mke wangu kwamba ni balaa au ni mtihani au ni huzna mume wangu anakufa. Sema ni furaha, furaha, furaha kubwa, kwa sababu kesho nikifa nitakutana na Muhammad na wapenzi wangu na masahaba zake. Ndio shauku hiyo. Hii ni alama ya pili. Alama ya tatu, adamu al-i'tiradhi ala shari'atihi, kutokuwa aqaba, kutokuwa kizingiti dhidi ya sheria za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wangapi leo wanapoambiwa Mtume kasema anadharau? Watu wangapi unamwambia Sheikh tulia, umekasirika sana, unataka kupigana na mwenzako, lakini an-nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul la taghdab, la taghdab, la taghdab thalatha marrat. Alimuhusia sahaba, alimwambia ukitaka uishi katika dunia hii kwa kheri, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Na mtu haishimu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia man ataa ar-rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume amemtii nani? Amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika sisi, kama ambavyo nimesema katika mihadhara yangu, sharia za mtume sisi ndo tunazipinga. Kivipi? Yule mwenye kumfuata mtume, nafsi inajua kabisa huyu kavaa kanzu kaipunguza, haikuvuka kwenye vifundo vyake viwili, hata kama sio lazima achukulia tasliman jadaliyan, lakini ni sunna ya mtume, si ndio jamani? Basi angalau akaheshimu ile sunna, lakini tunawapa majina siku hizi. Sijui hapa kwenu kwa Dar es Salaam, mtu akishakata nguo yake tu anaitwa njiwa, kimini, fawili, ndio maneno yao. Na yoyote anayefanya istihzai kwa sunna za Mtume Muhammad, hakika na anajua, na sio jahil na sio mwenda wazimu, hakika amekufuru. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah anasema waambie hivi, Allah na mtume wake na aya zake mnazifanyia istihza, mnazifanyia maskhara, mnadharau na kucheza shere dhidi ya Allah na aya zake na sunna za Mtume Muhammad. La ta'tadhiru, msilete udhuri hapa, hakika mshakufuru nyie. Wangapi wanakufuru kwa sababu tu ya kumcheka mtu aliyevaa vazi la Mtume? Uadui umekuwa mkubwa sasa hivi, mtu hasemi kwamba jamani, msiseme hivyo, japokuwa kweli yule mbaya anapinga sana vitu vingi katika dini, lakini ile ni sunna ya Mtume. Yeye katuzidi kafuata sunna, sisi tumeshindwa kufuata. Nani yuko wapi ambayo alaysa minkum rajulun rashid? Kutopinga sharia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Wangapi leo ikitokea matatizo baina yao anasema mimi niko tayari, nikipewa hadithi ya Mtume juu ya masala haya, hadithi sahihi na sarihi kwa wazi, wallahi mimi niko tayari kufuata. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, Allah na mtume wakishahukumu jambo, yeye akawa na khiari. Ni amri moja lazima ufuatishe. Hata kama ile kitu imekushinda, waambie waumini wako katika msikiti wako, jamani, yule anayefuga ndevu hajakosea, ni sunna ya Mtume. Yule aliyenyanyua kanzu yake haikuburuza sana, ni sunna ya Mtume.
Tusimseme kwa hili, tumseme kwa mengineo. Chuki inapelekea mtu, Allah anasema katika sura, katika Qur'ani tukufu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isikupelekeni chuki iliyopo baina yenu na baina ya baadhi ya watu mkashindwa kuwatendea uadilifu, mpaka inafika leo sehemu waumini wetu maamuma wanaoitwa misikiti yetu mbalimbali katika Afrika hii wamejazwa chuki na baadhi ya viongozi wao, kisa kiongozi ana itikadi fulani na yule anayempiga vita ana itikadi fulani. Matokeo mazuri yote aliyokuwa nayo yule anawafahamisha muumini kwamba ukitaka kumjua mtu wa aina fulani, Ansaru Sunna Wahabiyun, yuko hivi kama alivyo huyu. Ni tatizo kubwa sana kusema kweli. Hii ni alama ya tatu. Ama alama ya nne, kathratu salati alayhi, kumsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Kule katika mimbari ya vetenari Dar es Salaam tuliwahi kuambia Waislamu wa kule, Ahlu Sunna wal Jamaa hawapingi kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeyote anayepinga kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na anajua anachokisema hajachanganyikiwa na sio jahil murakkab, kafiri huyo, anakufuru. Kwa sababu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam si sunna tu, bali ni faradhi, ni wajib ala kulli muslimin wa muslima. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika suratul Ahzab? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika ya Allah badaa binafsihi, Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo, na malaika zake yusalluna ala nabi, wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni sana Mtume Muhammad na mumsalimie sana Mtume Muhammad. Haya, aya iko wazi kabisa. Nikikuleta katika ahadithi zilizokuwa sahihi ambazo ulama umma wamezipitisha, utashangaa Muislamu wewe. Lakini sisi kule madai Dar es Salaam tumegundua moja katika mambo yanayopelekea baadhi ya umma kuelewa ya kuwa watu wa sunna hawapendi kumswalia Mtume ni kwa sababu watu wa sunna, madai wa kisunna, huwa hawalizungumzii jambo hili. Ni wachache wanaotoa muhadhara mzima anazungumzia ulazima na umuhimu na ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa jambo hili limekosekana kupitia katika ndimi zetu na vinywa vyetu, al-amma wanachukulia kwamba sisi hatumswalie Mtume na hatupendi kuswaliwa Mtume. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashran, yeyote atakayenisalia mara moja tu akasema Allahumma salli wa sallim alayhi, Allah atamsalia mara 10. Anayekusalia Allah. Na yeye ameulizwa katika hadithi, qad alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayk, ewe Mtume, tunakushukuru mwalimu wetu wewe. Masahaba wanamwambia tumeshajua namna ya kukusalimia, tukikuona tunakusalimia kwa salamu ya Kiislamu, na tukitaka kukuswalia tukuswalie vipi? Akasema sallu alayya salata al-ibrahimiyya, nisalieni sala bora sana ambayo yeye ameichagua na anaipenda, ni ile sala ambayo inapatikana katika at-tashahhud, katika at-tahiyat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ndio swala ambayo ameichagua. Na ukisema sallallahu alayhi pia yatosha, Allahumma salli wa sallim alayhi yatosha, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi inatosha, alayhi salatu wassalam pia zinatosha, lakini bora zaidi ni salatu ibrahimiyya. Sasa Muislam huenda ukashangaa katika hadithi inayokuja, anasema aula nasi biya yauma alqiyamati aktharuhum alayya salata, watu wangu wa karibu sana siku ya kiyama ni wale wanaonisalia sana mimi. Kupitia katika mimbari hii ya Masjid Fathi Mkomani katika jiji hili la Mombasa, jiji la kisasa, watu wake wapenda kupigwa msasa, bimaana mawaidha. Naam, nilikuwa nikiwaambia wenzangu watu wa Mombasa wanapenda msasa, na msasa ni dawa, sabuni ya roho, si ndio maana yake jamani? Napenda kuambia kwamba watu wa sunna sisi maneno mengi baadhi yetu tumekuwa wengi wetu hatumsalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambiane kweli jamani. Tunawakataza wengine kwamba wanakosea namna ya kumsalia, sisi pia hatumsalii. Sawa na mtu mmoja siku moja alimuuliza mwanawazuoni mmoja, alikutana na mtu katika tasbihi anamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Ugomvi kwanza, bid'a hii haifai. Imefika sehemu kabla kuifikia ile bid'a akamwambia, mimi ndio jitihada zangu nimefikia hapa, namkumbuka sana Mola wangu na kumdhukuru. Allah anasema fadhkuruni adhkurkum, akasema wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Niambie wewe unamdhukuru Allah? Jawabu ni kwamba hapana. Sasa nani bora kati ya wewe na yule anayemdhukuru Allah? Hata kama wewe unahisi alichokitumia si sahihi, lakini anachokitenda ni sahihi, anafanya dhikri ambayo imethibiti. Sasa sisi tuna tabia hizo, tunazuia, tunasema mtume haswaliwi hivi, hili ni bid'a, hili halifai. Lakini sisi pia hatuhimizi umma namna ya kumswalia mtume, hatumswalii mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sisemi ni watu wote, lakini wengi wetu, hasa katika sehemu ambazo sisi tunaishi huko tulikotoka, maneno mengi tu, lakini mtu na yeye haonyeshi mfano wa kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika hadithi iliyo sahihi, sikilizeni, anasema inna min afdali ayyamikum yawma aljumuati faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu ya Rasul Allah wa kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta? Qal inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Anasema itakapofika siku ya Ijumaa, kwa kuwa ni siku tukufu katika masiku yenu, niswalieni sana jamani. Sala zenu siku ya Ijumaa ninaletewa live mimi, malaika maalum ananifikishia, anataja jina Sheikh Saleh ibn Ibrahim wa Likoni amekusalimia, Awadh wa Majengo amekusalimia, amekusalia katika umma wako. Masahaba wakastuka, vipi unafikishiwa salamu wewe mtume wakati umeshaoza, umeshazikwa, wadudu washakula mwili wako? Akasema sio mimi katika wenye kuoza, Allah ameiharamisha ardhi kula miili ya mitume. Hadithi sahihi hiyo, na sisi tunaikubali kama Ahlus Sunna wal Jamaa. Na akasema katika hadithi nyingine, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, ameangamia na amepata hasara yule ambaye mimi natajwa mbele yake na haniswali. Na akasema tena albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Na akasema tena la taj'alu qabri 'idan wal-'idu min 'ada ya'udu وسمي بذلك لأنه يعود كل سنة بفرح جديد. Msifanye kaburi langu kuwa ni Eid. Eid maana yake nini ndugu zangu? Kitu chenye kujirudi. Msiende sana kunizuru mara kwa mara. Kama shida zenu kuniswalia na kuniombea dua, huko huko niswalieni, hakika sala zenu zinafikishiwa popote mlipo. Akasema tena katika hadithi nyingine hii, sasa hadithi kule kwetu sisi tunaita funika bovu.
Hadithi kali manake, hadithi ambayo al-Imam al-Albani ameipitisha katika Sahihul Jami', hadithi nambari 5779, Sahihul Jami' ya al-Albani. Anasema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo? Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salama, hakuna yeyote katika nyinyi atakayenisalimia isipokuwa Allah ananirudishia roho yangu mimi mpaka na mimi nimjibu salamu yake. Tunakubali hizo sisi, na tunasema amepata hasara kubwa yeyote ambaye hayuko tayari kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimswalia mara 10, Allah atakusalia mara 100. Ukimswalia mara 100, Allah atakusalia mara 1000. Na hivyo hivyo kila unapokithirisha, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anakithirisha juu yako. Fa ndugu zangu Waislam, alama ya pili kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sala zako zote, isipite siku pasina kumswalia. Na Ijumaa ndo kabisa, kaa kitako mswalie kwa wingi. Huna muda, hata kama unaendesha gari yako mswalie mara kwa mara. Hii ni alama ya tatu. Ama alama ya nne, taatuhu sallallahu alayhi wasallam, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa alama zinazoonyesha kwamba huyu anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika shahadatu anna Muhammadan rasulullah, watu wa tauhid wanasema maana yake taatuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maana yake taatuhu fima amara, kumtii katika yale yote aliyoamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha juu ya yale yote aliyoyasema, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na yale yote aliyoyakataza na kuyakemea. Ni alama tosha ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ina maana mtu wa dhulma bado hampendi Mtume. Ina maana msengenyaji hampendi Mtume. Ina maana tapeli hampendi Mtume. Ina maana mzinifu hampendi Mtume. Ina maana tariku salati hampendi Mtume. Ina maana mwenye kuasi wazazi wake wawili hampendi Mtume. Yale yote ambayo Mtume katukataza ukiyafanya wewe una alama tosha kutompenda Mtume. تعصي الرسول وتظهر حبه لعمري هذا في القياس بعيد لو كان حبك صادقا لأطعته لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع. Ta'si rasula wa tudhhiru hubbahu, vipi wewe unamasi mtume huku unawaonyesha umma kwamba wewe unampenda mtume? La amri, kwamba mimi naapa maelezo yako wewe na madai yako ya kumpenda wakati unamuasi ni madai yaliyokuwa mbali na kipimo cha akili. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, laiti mapenzi yako juu ya mtume yangelikuwa ya kweli ungemtii Mtume Muhammad. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika siku zote mtu mwenye kupenda kwa anayempenda atamtii. Angalia tu mtu jinsi tulivyochanganyikiwa zama hizi. Utamkuta mtu kampata mwanamke muhuni mitaani, mchafu, anamsumbua, hani mimi sina gari, sina usafiri wa kutembelea. Wallah, anamnulia nyumba, anamjengea. Jamani, si mnafahamu kuna wanaume si mke wake tena, mke wake wa halali wake hamsikilizi vile na kumuheshimu. Mwanamke wa nje sasa, angalia, mbona mmenyamaza hapa? Wapo ninamgusa mtu hapa? Kwa sababu usipomtekelezea, kwa sababu unampenda unamhitaji, usipomtekelezea atakuona wewe nini? Hufai, atakukataa, si ndio manake?
Na mtume vile vile, ili onekane unampenda, mfate, usimuasi. Kwa hiyo kumtii sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa maalama zake, pamoja na tasdiquhu, kumsadikisha katika kile aliyosema, kama ambavyo Abu Bakar as-Siddiq, Abu Jahal alipomfuata akamwambia, ya leo kali vipi wewe si ndio wa kwanza unajipendekeza kwa Muhammad, kila anachokisema ndio unamfanya kama Mungu huyu. Sasa leo anasema eti jana usiku katoka pale Makka kaenda Palestine, Bait al-Maqdis, na sisi tunajua ngamia inakwenda kwa mwezi mmoja. Akatoka tena Baitul Maqdis akaenda mpaka mbingu ya saba kwa siku moja tu, baina al-isha wal fajri. Akataka kumharibu akili Abu Bakar, amkufuru mtume na amkatae pale, apate point, apate mtu tena kiundo kweli kweli. Abu Bakar anasema awaqala kadhalik, mimi sijaonana naye bado kipenzi changu Muhammad. Hivi kweli mtume amesema kabisa alikwenda Mi'raj na usiku mbinguni, kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine? Mtume ametuambia masiratu 500 am, miaka 500 mbingu hadi mbingu, unatembea miaka 500. Ziko saba sasa, 500 mara saba inakuwa ngapi? 3500, miaka 3500. Waambie wazungu kama wana uwezo waende mbinguni kama hawajafia njiani huko. Sasa vipi Muhammad amekwenda huko? Abu Bakar anasema kama kasema, wallahi mimi namuamini. Na wewe unatakiwa msadikishe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo ambalo amelisema. Ama alama ya saba, ndugu yangu, adam al-ibtidaa fi shari'atihi, kutoongeza kitu chochote katika nini? Katika sharia zake. Mfano mdogo nikupe tu, mpelekee gari yako fundi wa kupiga rangi,